Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Naam, tunaanza na hii taarifa kuwa wanasayansi wamegundua chembechembe ndogo sana za plastiki katika chupa za plastiki za maji ya kunywa. Utafiti uliofanywa na waandishi wa habari katika shirika la Orb Media ulichunguza zaidi ya chupa 250 za maji kutoka chapa 11 za maji maarufu duniani. Baadhi ya chupa hazikuwa na chembechembe hizo. Kati ya chembechembe hizo kuna baadhi zilikuwa na upana wa nywele za binadamu. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Chupa za maji ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku duniani kote, lakini uchunguzi mpya uliofanywa na waandishi wa habari katika shirika la Orb Media wamegundua kitu kisichotarajiwa: chembe ndogo za plastic ndani ya maji ya chupa hizo. Katika maabara haya katika jimbo la New York, vipimo vilichukuliwa ili kuchunguza zaidi ya chupa 250. Aina fulani ya dawa iliwekwa inayofahamika kuganda kwenye vipande vya plastiki.
Under certain wavelengths of light that causes them to sparkle like stars in the night sky.
Chini ya masafa ya mwanga inazifanya kumeremeta kama vile nyota angani usiku.
Kwa wastani katika lita moja zilikuwepo chembe 10 kubwa. Kila chembe moja ni kubwa kama unywele wa binadamu na kuthibitishwa kuwa ni plastic. Chembe ndogo sana pia zilionekana kwa wastani 314 kwa lita moja. Hizi hazikuthibitishwa, lakini pengine zilikuwa ni za plastic. Kwa hivi sasa hakuna sheria inayozihusu microplastic hizi au njia nyingine iliyokubaliwa ya kuzikagua.
It's an indication that we should be concerned. It's not catastrophic, the numbers that we're seeing, but it's concerning.
Ni ishara kuwa tuwe na wasiwasi, sio maafa kwa idadi tunazoziona, lakini inatia wasiwasi.
And especially if you look again, if you're drinking only bottled water and you do this every day over, a year, you're literally talking thousands of pieces of plastic that you're ingesting from the bottled water that you drink.
Hata kama unakunywa maji ya chupa tu na unakunywa maji hayo kila siku kwa zaidi ya mwaka, unazungumzia hasa maelfu ya vipande vya plastiki unavyoviingiza mwilini unapokunywa maji ya chupa.
Tuliwasiliana na makampuni yote yanayohusika. Nestle walitueleza, hadi leo hatujapata mchanganyiko wa chembe za microplastic zaidi ya kiwango cha dalili zake katika bidhaa zetu. Danone, ambao wanamiliki chapa ya Evian, walisema utaratibu wa kupima maji hauko wazi na kwamba hakuna sheria zinazohusu microplastics. Coca-Cola nao, ambao wanatengeneza Dasani, walisema kwamba microplastic zinaelekea zimo kila mahala na kwa hiyo zinaweza kuonekana kwa viwango vidogo mno hata katika bidhaa zilizotengenezwa kwa ustadi. Shirika la vipimo vya viwango vya chakula la Uingereza linasema kuwa haielekei kuwa microplastics zingeweza kusababisha madhara, lakini shirika la afya duniani sasa linataka kuchunguza tena ushahidi uliopo, na wanasayansi wanasema utafiti zaidi unahitajika kufanywa.
As we become more aware of the prevalence of microplastics and the potential harm that they might cause, I think we need to start thinking now about how we can reduce those inputs so that we're not soaking up a huge problem for the future.
Kadri tunavyozidi kufahamu juu ya kuwepo kwa microplastiki na uwezekano wake wa kusababisha madhara, nafikiri tunahitaji kuanza kufikiria sasa kuhusu jinsi gani tunaweza kupunguza pembejeo hizo ili tusikuze tatizo kubwa kwa siku za baadaye.
Ushauri mahala ambapo maji ni machafu ni kuwa maji ya chupa ni salama zaidi, lakini utafiti huu unauliza maswali kuhusu plastic zitaishia wapi na kama vipande vidogo mno vinaweza kuathiri afya yetu. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu